Hongereni na pole kwa mchezo wa leo.
Mi kwangu kunipa pole hapana, hiyo ni hongera kwa sababu fungwa, ningekuwa nimefungwa ungenipa pole, na tena hata mtu aliofungwa na mwenyewe unampa hongera na pole, maana kawaida ya mpira na kawaida ya matokeo ya mpira na matokeo matatu, kuna kufunga, kuna kufungwa na kuna kushindwa.
Kwa nini sio pole? Sakata wote pale uwanjani bado hautaki pole? Ndio maana nikakutanguliza vyote kwa pamoja, hongera na pole kwa sababu pale umesakata jasho la kutosha, umemwagika jasho hasa, ndio maana nikakupa pole na hongera kwa hivyo kupata matokeo mazuri.
Asante, nashukuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu unanipa hongera kwa sababu nimeondoka na pointi hizo tatu na magoli hayo matatu. Kwa hiyo leo nimeondoka na ushindi mkubwa sana kuliko siku zote. Na watu walizoea kusema hivi Azam wanaweza katufunga sisi Simba, lakini imeenda vice versa. Leo tumewapa ice cream zao wamerudi nazo.
Hamkuogopa kutokana na kwamba mechi nyingi imetoka draw nao?
Hatukuogopa. Kwa sababu gani? Tulikuwa na imani kwanza, hata kocha wetu ambao yupo sasa hivi ambaye ndio Mgunda, tofauti na Benchika, kama tuache akaondoka kwa sababu alijua kusema hapa nisha, yani viatu nilivyovibeba tayari vishanishinda. Kwa acha ni
Kwa hiyo vilikuwa vimemshinda. Mbona alisema kwamba matatizo ya familia?
yule kocha ni kocha mzuri, sikatai. Na Simba si wenyewe kuna baadhi ya vitu ambavyo tulifeli ambavyo kocha wetu ambavyo alivihitaji sisi hatukumpatia. Kwa hiyo akaamua tu aondoke. Japo alisema yeye kusema ni mambo ya kifamilia ndio hivyo. Yashaenda ndo mazima hayo. Sidhani kama atarudi tena. Kwa hiyo tunaendelea kuburudika na Mgunda wetu ambaye ni Mtanzania OG. Yeah.
Kipindi ambacho ulikuwa ukisikia kipromotiwa Mzizima Dabi ndani ya mwezi, nusu mwezi mzima, ulikuwa huna hofu yoyote ile?
Dabi kama dabi, watu tunajua dabi ni nini, na mechi ya Simba na Yanga it is okay. Japo walinifunga 5-1, wakaja wakanipiga 2-1, it is okay kwa sababu hata mimi nimewahi wafunga. Kwa hiyo hata sishangai, na kombe nimebeba, walihuzunika. Kwa hata akibeba sidhani, lakini kama watabeba sina imani. Japo walitufunga hayo matano na sisi tumewafunga, tumewapiga hata 6, 6-1, 5-0 tuliwapiga, lakini kwa sasa hivi wenyewe wanaongelea kwa sababu ni sasa hivi na ndo yani ni muda mchache ambao wametufunga. Kwa na imani natamani hata nikutane nao tena kwa mara nyingine. Kwa sababu sasa hizi natamani nionane naye tena kwa mara nyingine.
Mtani huyo. Uogope wiki nzima uogope?
Na ndio maana Zanzibar alikimbia mapema akatuacha sisi na sisi tukaamua kupita.
Wale ni wakubwa wenyewe nakwambia, na mama mechi hiyo achani ni kidogo wadogo zao muweze kushiriki.
Ukubwa gani? Wakubwa, yani katika siku zote mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Mkubwa ni Simba Sport peke yake. Sisi mwanangu anakuja kuambia mimi ni mkubwa, mimi ni nani? Kwani yeye alikuwa wapi siku zote?
Mkubwa alikuwa nafasi ya tatu kweli?
CAF ameingia lini? CAF si ameanza kuingia sasa hivi, lakini
Msimu uliopita na msimu huu.
sisi tumeanza lini? Sisi tumeanza muda na bado tunaendelea. Na imani msimu unaokuja lazima kombe tulete Tanzania la CAF.
Mnaishia robo finali kila msimu kweli?
Hatuishii. Yaani wanavyosema Yanga ni wakubwa, unaona? Sisi hapa ni wakubwa. Kwa sababu gani? Nyewe wanazopita wenyewe, sisi tulishapita kitambo, kwa wanapita kwenye mgongo wetu sisi, au ile miguu ambayo tunakanyaga sisi kupita mbele, wenyewe ndo wanafuata nyuma. Kwa hiyo mimi sishangai wala sihuzuniki kusema eti Yanga sijui nini, aseme yeye mkubwa, mkubwa ni Simba.
Anagaragaza wapinzani wake huko, kama jana ameweza kutoka na Tabora United katika kumfunga. Hauogopi?
Siogopi, mimi nitaogopa nini? Yule ni Yanga, mimi ni Simba. Yule ni Chula, mimi ni Mwamba.
Mechi inayofuata ndio kukutana na Mtibwa Sugar ambaye yani hata magoli matano anaweza kumpiga. Uogopi kweli?
Mtibwa Sugar namuogopaje? Mimi simuogopi Yanga, siwezi nikamuogopa kwa sababu yule ni mtani wangu mimi. Unaona? Katika watani kuna majibizano, kuna utani mwingi, hata yani zile kashfa kashfa zipo. Kingine namshukuru kwanza, namshukuru msemaji wangu kwa sababu msemaji anaongea kwa nguvu zote na anaconvince wachezaji pia na mashabiki, huwa anawapa hamasa ya kuishabikia timu yake. Hilo nampongeza. Japo leo mashabiki hawakuwa wengi, wengine walikata tamaa, wengine wakaona Azam kwa sababu tushazoea Simba akipigwa na Azam au Azam akipigwa Simba tipu hii msimu unaokuja hivyo. Kwa sasa na imani wameona Zanzibar tuliwapiga na taifa pia waliomba wenyewe tuje tucheze hapa, maana wenyewe ndio walikuwa nyumbani hapa, itakiwa tucheze Chamazi. Wameomba taifa wakajua sisi watatupiga, lakini tumewapiga. Kwa hiyo tumeondoka na ushindi wa pointi 3, hilo nashukuru Mungu.
Ndani kasalia na mechi 4 tu kutangaza ubingwa. Alafu unasema kwamba huenda usichukue kombe kweli dada?
Kubaki mechi 4 nini, kuna kupindua, kuna kupindua meza.
Dada, mechi 4 zozote apinduliwe kweli?
Kwani mara kwanza huwa inakuwaje? Sio eti kwa sababu yani usisemee kitu ambacho kiko mbele yako kabla hata hujakivuka.
Mechi timu zote ambazo zilikuwa zina hueni ya kumsababisha kushuka zote kashawapiga, kama nyinyi mkiangalia Azam pia, hao wengine wabakia mbona kwao ni fagia uwanja tu.
Azam mwenyewe mbona nimewapiga? Azam mwenyewe nimewapiga na hao hivyo wenyewe si walipigwa? Walipigwa na Azam. Kwa hiyo mimi sishangae kusema eti kwa sababu zimebaki timu 4 eti kwa sababu atazishinda. Na ndio maana nakwambiaje, kabla hujavuka mto usicheke mamba. Inatakiwa uvuke kwanza ndipo fanyeje, ndipo mcheke. Kwa hiyo mimi hii kashfa naongea sijui Simba sijui nini au sisi tunachukua ubingwa tutaona si ndo vibonde, it is okay. Mimi wala sishangai wala sihuzuniki kwa sababu nishazoea kila mtu anaongea analotaka yeye au analojisikia yeye kutamka ndilo analoongea. Ila mimi na imani na kocha wangu, na imani na timu yangu, pia na imani pia na mashabiki, na naomba mashabiki kwa mechi zinazofuata waendelee kuja kusapoti timu yao, wasikate tamaa. Ukata tamaa nini? Wewe kama ni shabiki wa kweli ambao unaishabikia timu yako, popote inapoenda nenda, popote wanapocheza wewe kuwepo inanisha. Na kawaida wachezaji wapo hivi, ukiendelea kuwapa hamasa au ukiendelea wewe kuwafariji na kuwatia moyo, na wenyewe wanainuka wanakuambia, kumbe mashabiki wana imani na sisi na wanatutegemea sisi. Kwa nini tusicheze vizuri? Na naamini hata mechi iliyopita tulicheza na walicheza vizuri ya juzi, tukashinda Tabora, na hii hapa ya Azam pia tumeshinda. Na Azam japo walisema ni wapo quality na watatufunga, lakini tuna imani wamekuja na tumewapiga. Na tumewapiga 3 na hatujaruhusu goli hata moja. Hilo ni jambo la kujipongeza na Simba.
Kwa hiyo bado una imani kwamba mnaweza mkashika nafasi ya kwanza.
Lazima imani ipo kwa sababu gani?
Dada.
Unajua kwa sababu gani? Kawaida ya mpira usitabiri kusema labda mimi kwa sababu mechi nne zimebaki ndo natangaza ubingwa, ndo nasimama kwa mimi ni bingwa, hilo halipo.
Kumbuka mtani kasha system yake ya kuhesabu unbeaten.
Na siku zote wanakwambia hata mtu labda mimi sisali, si ndio natolea tu mfano, sisali, yani namkashifu Mungu, namkashifu, afu nimeumwa, naanza kusema Mungu naomba nisaidie sijui na nini, hilo halitowezekana. Mungu anaangalia mtu anayefanyaje, anayemuomba na anayemtumikia siku zote. Na siku zote wanakwambia unapopata tatizo ndo mkumbuke Mungu, hilo alipo. Na ndio maana nakwambia hata mpira na yenyewe upo hivi, mpira una matokeo matatu. Kwa hata Yanga akiwa na matumaini ya kubeba ubingwa ni wao wenyewe na yani ni wao walivyojiwekea wao na wanavyofikiria wao, ila kila mtu ana mawazo yake. Kama wao wanasema hivyo, na mimi naongea, lazima niongee kwa sababu sasa nishashika nafasi ya pili. Kwa mechi zinazofuata na imani kocha wangu atapanga kikosi vizuri na tutaperform vizuri na mwisho wa siku tunatoboa. Kwa sababu ile la Zanzibar lenyewe walitudharau, japo ilikuwa yani sio kusema eti tulikuwa na uchunalo sana, ile tulienda tu kuwakilisha Watanzania kwa na sisi tupo na hivyo. Tukaenda tukawakilisha na Azam, lakini Azam tukaenda tukawapiga na kombe tukachukua. Kwa hata hii hapa hata waseme sijui wanachukua kombe sawa, ila na imani hizo mechi zilizobaki sidhani kama Yanga atashinda. Kama hato draw basi anapigwa. Yeah.
Ukipewa fursa useme kuchague kati ya Mgunda kubaki ama kuja kocha mpya, utasemaje?
Mgunda abaki kwa sababu siku zote Mgunda akipewa, yani akipewa ile nafasi ya ukocha asimame kama kocha mkuu. Unaona, tunaona matokeo yake, na yule ni Mtanzania ambaye anaipigania Tanzania. Hata timu ya wanawake unaona, timu ya wanawake haijai dororo hata siku hiyo, na ubingwa wanawake anachukua. Hata leo pia wameenda Chamazi wamepiga 4. Kwa hiyo na imani hata Mgunda asipokuwepo kule, lakini na tumeona kwanza Mgunda si hayupo kule, sasa yupo kwenye timu ya kiume. Wanawake wamefanya vizuri na wameperform vizuri. Kwa hata sisi naomba, yani eti kusema labda mpaka tuwachukue wazungu ndo waje sijui nini, wakati Mgunda yupo na Mgunda ni Mwafrika. Aendelee.
Tukisema tupitishe fagia uwanja tu utoe wale wachezaji ambao hawapaswi kubaki Simba msimu ujao, unaweza kumtoa nani?
Kuna wachezaji
Usiogope, kwa mwazi.
mimi siogopi sasa kusema eti naogopa kusema eti mchezaji fulani fulani. Mimi kama mimi kuomba, yani kuomba ambaye atoke. Kwa sababu gani? Sisi ningesema maana kuna baadhi ya wachezaji ni wageni, umeona? Na ndio mara ya kwanza wenyewe kuja kuchezea Tanzania na wamekuja kama Fredi alivyokuja watu wakaita kashfa kashfa, lakini sasa unaona performance yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo na wenyewe kwa baadhi ambao wanaona, ila mimi nilichochukia wana Simba kumuondoa Baleke, kumuondoa nani huyu Moses Phiri, mzee wa Saruti.
Hilo kwangu mimi niliboleka, kaja akatuletea Jobe, akatuletea nani, ila kwa Fredi mimi naomba tu abaki, hata kama wengine anambeza waendelee kumbeza kwa sababu performance yake saizi inaonekana ni quality. Yeah. Hata leo nimeona performance yake ipo vizuri na ana control vizuri mpira tofauti na Aziz Ki wala nani sijui.
Maana umeshinda kunitajia mtu ambaye kutoka, basi tufanye kama betting.
Kutoka.
Tufanye kama betting. Jobe na Fred nani aondoke?
Hey. Bora niachie Fredi.
Hapo pagumu.
Bora niachie Fredi.
Kwa hiyo Jobe atoke.
Jobe anaweza katoka.
Ah, dada kweli.
Yeah. Fredi yupo vizuri.
Sawa, ngoma naonana.
Wote wanabaki.
Tunasema mmoja tunafanya kama betting, nitamtoa mmoja.
Sitaki aondoke hata mmoja.
Sitaki betting.
Sitaki aondoke hata mmoja.
Dada.
Hao wote nawakubali. So Ngoma mwenyewe yupo vizuri na ana perform vizuri. Haya, Onana mwenyewe, Onana japo analeta usharobaro, usharobaro unajua hata ukileta usharobaro mwingi mwisho wa siku unakuponza. Ila Onana naye yupo vizuri, sio kusema eti namkashifu wala nini. Anacheza vizuri, performance yake na yupo vizuri, ila haongeze juhudi na endelee kutoa pasi. So yeye anapiga chenga chenga, ameanza kama enzi za Sakho, na Sakho naye hivyo alikuwa anachenga chenga nyingi, ila alikuwa anatoa pasi. Na Onana naye asipende kucheza kisharobaro, acheze mpira ambao unaitwa mpira. So si uwanjani hatutaki usharobaro, hatutaki kujionyesha kusema mimi sharobaro, mimi mwamba, hicho kitu hakipo. Na ndio maana namkubali sana Chama na Kibu hivyo.
Asante.
Nashukuru.